Jambo sana baba.
Habari za siku nyingi?
Mzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tungali tunapumua.
Ndio, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Sawa, sisi tulikuwa hapa, tulikuwa tunakuja kumwangalia rafiki yetu Veronika, sijui tumemkuta.
Veronika angali shuleni, ikiwa anasoma habayatoka.
Ndio, Veronika yupo shuleni.
Ndio.
Sawa, nahisi siku ambayo tulikuja kumchukua Veronika hapa, hukukuwa tulikuwa na mgao hapo kwenye uwanja. Sasa tukaja tukamuona, ikabidi tumchukue, tukampatia misaada na hisi ulizionaga.
Niliona msaada na nikashukuru. Niliona base chandarua, sabuni na mchele, vyote nilishukuru kwa kumjali mtu kama ule mwenye mlemavu msiojiweza, na ndio maana waombea kwa Mungu muwe na moyo kama huyo, kwa kujali wenye kuwa na mahitaji ya chini.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa, sisi tunashukuru. Sisi tulikuwa hapa kwa sababu ya kuja kuangalia mahitaji ya Veronika, vitu gani muhimu ambavyo anavihitaji. Sijui unaweza ukatuambia wewe kama mzazi wake vitu gani muhimu ambavyo anavihitaji, unaona tunaweza tukamsaidia kwanza.
Ndiyo, naweza shukuru sana. Kwanza hapa naona mazingira ya muji iko mubaya, mnaweza tusaidia hata kwa kujenga nyumba.
Ndio mazingira ya mji, naona nyumba imeanguka hapa.
Nyumba inaanguka na hatuna hata namna ya kusema tunaweza tukainua hapa.
Ndio.
Kwa msaada wenu, kama mnaweza kuwa na hiyo moyo mkitusaidia kwa kuinua hapa, tutashukuru tena Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunaombea kwa Mungu, Mungu awajalie, awape uzima, awape neema, muwe na mioyo kama hiyo.
Sawa, si tunashukuru kwa baraka zako mzee wangu, na tunaweza tukataka kwanza kujua hii nyumba ilianguka wakati gani na au inachukua muda gani mko hivi?
Hii nyumba imeanguka kwenye tarehe 8 mwezi wa 8, yaani kwenye 8/8 Tanzania.
Nane nane ndio ilianguka na upepo,
Na upepo, kwa kuwa hapa kunapita kimbunga kikali sana, hakuna upango, hakuna miti ya kuzuia, unaona kuko wazi, na ndio maana hii nyumba ndio ya mara tatu hii nyumba kuanguka, hii lukuta
ndio mara ya tatu inaanguka.
ndio ya mara tatu. Kwa kukosewa uwezo, unaona wengine wanatengeneza matofali, hata wanapatia Warundi angalau wanaotengenezea matofali.
Ndio.
Kwa kuwa sisi tuko wa kipato ya chini, tulikosa hiyo nguvu, na ndio maana tuko hivi.
Kweli kweli. Sasa mzee wangu, si masuala ya nyumba tumesikia na tutaifanyia kazi, na hisi utatuona hapa ndani ya siku chache mbeleni, lakini pia tulitaka tutoke hapa tumejua mahitaji ya rafiki yetu Veronika, vitu gani muhimu ambavyo anavihitaji ambavyo unaona vinaweza vikamsaidia.
Ndio. Vitu vinaweza msaidia. Ya kwanza naweza sema fasi mazingira ya kulala, hana tandiko, hiyo moja ipo, na kusema ajiendeleze, sijui kama unaweza kuwa na namna ya kumupa kujiendeleza, tukuwe tunajua kama tumegusa haka, labda tunaweza langula bundizi tulikuwa tunatereka, naye anaweza kuwa anapatia pasenti hapo.
Kulala. Ndio, ndio, yaani mtaji.
Aha, njoo hivyo naomba.
Sawa sawa, sisi tumeshukuru ndugu zangu, tuko hapa kwao Veronika, tumekuta hali kama hii, nyumba imeanguka, hana pa kulala, tandiko wenyewe mzazi wake amesema hana, ndo vitu ambavyo Veronika anahitaji. So yoyote atakayeona hii kitu inamgusa kuhusu nyumba au Veronika, unaweza ukamsaidia ajisikie huru kabisa. Kwa mchango wako wowote, sisi tutashukuru kumsaidia mzee wetu hapa. Sijui unasemaje mzee?
Yaani kwa hiyo ombi tu yenye kitatendeka, kwa kuwa kutoa ni moyo na kusema usaidie mtu inakuwa ni kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, na kipindi mnakumbuka mtoto kama huyu, hata Mungu mwenyewe naye atawapa baraka tele.
Ndio, kweli, ndio mzee wangu.
Mungu atawasaidia, na njoo ombi napashwa nibaki niko nawaombea na mimi kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa mzee wangu, sisi tunashukuru, endelea kutuombea na hisi wakati mwingine utatuona hapa tukifanikiwa, ndani ya siku mbili tatu utatuona tuko hapa.
Asante, nitashukuru.
Sawa sana, tuna sabuni yetu hapa tumemletea ndugu yetu Veronika, na hisi itamsaidia kwanza kufua nguo siku mbili tatu hizi.
Ndiyo, nashukuru kwa hii sabuni, kwa kuwa kwanza mavazi yake kwenda shuleni, nafikiri sabuni ya mgao nayo ilikuwa ilishatuishia.
Ndio,
Tena hii ni shukurani kubwa sana sana, kwa kuwa unajua watoto wanaoenda huko shuleni mwa hii maruja atakuya nguo yote ilishaharibika, inatakiwa sasa afike niambie mamake mdogo aikamate aifue, kesho tena aende shuleni ni akiwa safi kama mtu yani.
sawa sawa sawa, imechafuka. Sawa sawa mzee wangu, tunashukuru sana na hisi tutatuona tena hapa.
Ndiyo, na mimi nashukuru, baraka tele.
Okay, sawa mzee.
Eh.